Ahlan wa sahlan, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, umefika wakati tunakutana tena kwenye kipindi cha Peupe Talk Show, na kama tulivyoanza kiasi cha kama siku mbili tatu zilizopita, tulikuahidi kwamba tunazungumzia masuala ya Falastini na Yahudi, lakini Yahudi kwenye mabano Zayuni, na tumekuja kwenye mtiririko wa kukueleza ingawa kwa mukhtasar kuhusu matukio muhimu ambayo wapaswa kuyajua ili kujaribu kusahihisha namna ambavyo hali hii huwa yaelezwa kila mara bila ya kwenda ndani kwa kina kinachofaa mtu kuendea. Katika mazungumzo yetu tumezungumza namna walivyokuwa wamepanga na lini yalianza mambo haya. Yahudi mwenyewe hususan Zayuni, chimbuko lake au misingi yake ilikuwa imekita wapi? Lakini juu ya yote ni mada ama ni suala ambalo lataka mapana sana kuyaeleza, kwa sababu kulikuwa na matukio baina ya wao na baadhi ya nchi ambazo zilikuwa na nguvu ulimwenguni kama vile Uingereza, Urusi, Marekani, Ufaransa na kadhalika, upande mmoja. Upande wa pili kulikuwa na matukio baina yao wenyewe Wazayuni, ingawa wale waliokuwa wakiawiana nao walikuwa hawajui kama hao Wazayuni, wao wakitukulia Wayahudi, lakini watoka Uingereza, na propaganda ilikuwa ishaenezwa nyingi ya kwamba Hitler amewaonea. Na hao upande mwingine, upande wa Mashariki ya Kati, ambao walikuwa wao wakiawiana na hawa mabwana, hawakujua kwamba hii ni mikakati na mipango na njama ambayo itakuja wapokonya ardhi ambazo ni zao. Hali kama hii inaleta watu kutakana waingie ndani waangalie, kwa sababu kuna upande mwingine ambao waeleza kwamba hawa ni watu walitoka sehemu ile ya Falastini, na Falastini si kama tuijuavyo leo. Falastini ilikuwa pamoja na Jordan, pamoja na Syria, mpaka sehemu za Iraki. Sasa njama gani na hila gani zilitumika katika kuigawanya ikaja ikawa kama hivi ilivyo leo? Ni mambo kama nilivyokuambia hivi punde kuwa yataka muda mrefu sana kuyajadili. Mbali na upande wa Mashariki ya Kati na Zayuni na dori waliocheza milki kubwa kubwa za bara Ulaya, kuna baadhi ya wanahistoria pia waeleza namna gani hawa mwanzo wa Zayuni walikuwa wapawe fursa ya kuweza kuwa na makaaji yao humu kwenye nchi yetu ya Kenya na Uganda, ikiwa wakati huo haijakuwa kama ilivyo mipaka yake, ilikuwa ikijulikana kama British Protectorate. Na vipi baadhi ya watu ambao walikuwa wako karibu sana na utawala wa Kiingereza hapa kwetu walivyopinga mambo haya, na hatimaye wao wenyewe Wazayuni wakaona la, hayafai huko. Alafu palitumika njama gani baada ya vita vya kwanza vya dunia au wakati wa vita vya kwanza vya dunia, na namna gani wao walitumia uelevu wa mifumo ya siasa na mambo ya Ulaya yalivyokuwa yenda, wakaweza kupenyeza fikra ya kwamba kama umelemewa we Mwingereza na Mjerumani, yani Mjerumani amekulemea Mwingereza, na yamkini waweza kupoteza vita hivi ukawa hukushinda. Waonaje sisi tukawa tutazungumza na hawa ambao tunao huku Marekani wakusaidie kwenye hivyo vita, lakini kwa masharti ya kwamba vikisha vita na ukishinda, basi huu msukumo tuliokuwa twapanga mikakati yake, msukumo wa kututafutia mahali tuwe na sisi tuna taifa letu, utayapa umuhimu zaidi mambo haya na uhakikishe kwamba tumepata mahali petu. Kuelewa khalfia hii ndio kuelewa mzozo wa Falastini. Kinyume na hivyo, kuelewa vingine vyovyote utakuwa umeelewa mzozo wa Falastini kwa maana nyembamba, au Kiswahili sanifu masema kwa maana finyu. Katika kuzungumza kwetu niliweza pia kuwasomea moja katika mambo ambayo yalichangia zaidi kwenye kuleta hali iwe hivi ilivyofika. Na haya ni mambo ambayo wengi sasa hivi si wengi wayajuao. Moja katika mambo yaliyochangia zaidi Hali kufika hivi ilivyofika ni barua ile iliyopawa hawa Wayahudi ili waweze, au pengine nisitumie neno Yahudi, nitumie neno Zayuni, waweze kubuni taifa. Barua yenyewe yajulikana kama The Balfour Declaration. Balfour Declaration ni kitu kilichopikwa kwa muda mrefu, na katika kupikwa kwake wengi sana walihusika, lakini watu wengi hawajui nani waliohusika. Watu wote wamjua kwamba Balfour ndiye alioandika, na Balfour wakati ule alikuwa ni waziri wa mambo ya nchi za kigeni wa milki ya Uingereza, na milki ya Uingereza wakati ule ilikuwa yatawaliwa na mtawala mfalume, king, yani si Queen Elizabeth kama ilivyo sasa. Kwa hivyo mambo haya yalipelekea watu kuweza kufahamu tofauti na vile inavyotakikana wafahamu. Kwa mfano, si wengi wajuao ilikuwaje Uingereza ikakubaliana na Zayuni fikra yake. Na katika maelezo yetu kwenye sehemu ya kwanza na ya pili tulieleza tofauti ya Yahudi na Zayuni. Ingawa wote ni Mayahudi, lakini huyu Zayuni amekubali yeye kuonekana tofauti, kwa maana ya kwamba Zayuni ni jopo, ni pote la baadhi ya Mayahudi Ashkanazi. Nitakuja kukueleza Ashkanazi kwa nini waitwe hivi, ambao wao wamekatikiwa kwamba masala ya dini na nini hatutaki sisi. Sisi ni political entity, ni kundi ambalo lafikiria kisiasa na ni kundi la taraji kupata taifa lake, kwa sababu mawazo yetu yako kwenye kutawala mambo yetu, na kutawala mambo yetu ni kwa maana ya kwamba hata nyinyi Mayahudi wengine kama mtataka kuishi kwenye nchi ile, mtakuwa chini ya utawala wetu sisi wa Zayuni. Na wataalamu tofauti wameeleza kuhusu Zayuni kwamba kwa hakika, na tutakuja onyeshana ushahidi huu, Zayuni ni mtu ambaye hata Mungu hakuna kwake, kilichoko zaidi ni uibilisi. Na huu ni mstari ambao kimsingi mimi na wanyenyekea nyinyi mutie maanani sana, kwa sababu tutakuja yapanua haya mazungumzo, pano muhimu sana kuyafahamu. Moja, kwa mapana yake; pili, kwa sababu hawa mabana, je, walipokuwa wataka kuletwa huku na waliletwa, kwa hakika ushahidi ulioko ni kwamba kuingia pia nchini Kenya, kwa sababu ilikuwa hakuna masuala ya ndege, wankuja kwa meli mpaka bandarini Mombasa, kisha ndio wakapelekwa Uasin Gishu, wengine wakapelekwa Nairobi, wengine wakapelekwa Tanganyika, ilikuwa haijawa Tanzania, wengine wakapelekwa Uganda, wakawa waishi kwenye majumba ya udongo na nyasi. Lakini katika kueleza mambo haya ni muhimu sana tuelewe, kama ilivyo kawaida ya kipindi hichi, huwa hatuelezani kwa sababu ya kutiana chuki, twaelezana ili kufahamu twazungumza nini, kwa mintarafu ya kutaka kuelimishana kuhusu mambo muhimu, ili tusije tukafanywa wajinga kama hivi tunavyofanywa wajinga kila siku. Jambo ambalo mimi lanisikitisha binafsi ni kuwa mara nyingi hukaa nikasikiza hata baadhi ya mashehe wakizungumza, na utaona kwamba katika maelezo yake hajatafiti kama ipasavyo, na akizungumza azungumza kwa hamasa na jazba, lakini ye mwenyewe huwa ana chuki, hana umakinifu wa kueleza, ili wewe unayemwangalia na ukaweza kumwelewa uweze kuelewa kama ipasavyo kuelewa, sivyo atakavyo yeye wewe uelewe. Katika tarikhi ya Zayuni, balaa zake zote zinaanza huku huku Falastini. Alikuwa mchache, lakini wakati wa Uroma, Roma wapigana na Wafursi, wapigana na baadhi ya milki nyingine ambazo zilikuwa zikitawala eneo lile miaka mingi.
kabla ya kuzaliwa Nabii Isa alayhi salam. Kisha baada ya kupigwa wao walikimbilia sehemu za bara ya Europa, na huko ndiko kukaja hili jina la Ashkenazi likashika nguvu. Hata kama pengine walikuwa nalo kutoka huku, walipokuwa bara ya Europa ndio likashika kasi na nguvu ya kwamba watambulike kwa jina hili. Kule nao wakawa kama ilivyo kawaida yao, wataketi chini, wataanza kujipanga mikakati na mipango ya kuweza kuwa na sehemu ambao wataiita yao. Na hapa ndipo ilipoanza ile fikra, ingawa wengi waona ilikuja mwaka 1902, 1920, la ilianza huko nyuma. Falastini nayo ilikuwa na upeo wake, ilikuwa yajulikana kama ni sehemu ya Lebanon mpaka Sinai, na upande huu mwingine iko Jordan, kwenye mto Jordan ule mpaka sehemu za Mediterranean huku ndio Falestini. Iraki, Syria, zote zilikuwamo ni Falastini moja. Alokuja akagawanya mambo haya ni hizi dola kubwa za Uingereza, Ufaransa, Mrusi. Baada ya kuwa Russia ndio aloanza kuleta tete ya hawa kuogopa kuishi bara ya Europa. Nikisema hawa namaanisha Zayuni, kwa sababu kuna vitu kwa lugha ya Kiingereza wakiita pogroms, njama na hila za kuweza kuwadhuru hao, kuwapunguza idadi, kuwatukia na kuweza kuwahujumu kwa namna zote za kisiasa, za kijamii, za kiuchumi. Na hili liliwatia uoga sana Wazayuni. Na pogroms hizi zilikuwa baina ya mwaka 1881 na 1882, na wengine waweza kuitambua kwa jina la Bolshevik Revolutions. Hili lilisababisha kuweko kitu kwa lugha ya Kihibrania au yao hawa Mazayuni waziita alia. Alia ni kutoka kwao au kupanga kutoka kwao, kuondoka kwao bara Europa, kujipanga kwa maana ya kuhama, kugura pale mahali walipo wende sehemu nyingine, lakini walikuwa wamelenga Falastini. Kwa basi na huku kama hatufai, muonaje tupange kule tulikokuwa tumfurushwa mwanzo wakati wa Roma waliposhinda vita tukabidi tukimbie. Lakini wakati wakifikiria hivi hapa baina ya mwaka 1881 1882, Falastini ilikuwa na mtawala ambaye yuko chini ya utawala wa dola Uthmania, au wengine wapenda kuita Ottoman Empire. Alikuwa akijulikana kama Sultan Abdul Hamid wa pili, ambaye baina ya mwaka 1876 ameishi mpaka mwaka 1909. Huu ni upande mmoja wa nchi ya Urusi. Kisha kulikuwa na watu Poland pia Wazayuni nao. Hawa nao walikuwa walenga kuja Afrika baina ya mwaka 1942 na 1944. Hawa ndio nilokuambia meli yao ilikuja ikaezeka hapa kwenye bandari yetu Mombasa hapa. Na hapo ndio wao wakawa wataweza kubakia, wengine Kenya, wengine watapelekwa Uganda, wengine Tanganyika. Na sehemu nyingine kubwa pia waliokwenda ni Zambia na Zimbabwe. Wakati ule pengine ukipata kitabu cha historia utaona ukisoma kinaitwa kama Northern and Southern Rhodesia. Na neno Rhodesia nimekwambia latokana na Cecil Rhodes, ni mmoja katika Waingereza ambao walikuwa washakubali fikra ya Kizayuni, lakini wenyewe wazungu wana njama na hila kubwa sana wanapoeleza mambo haya, huwa hawapendi kutoa mpaka upate wale wazungu aswi, awe si Mwingereza au ni Mwingereza lakini anaona arebel kwa sababu anaona yale waliofanya wale si sawa, basi atataka kuyaeleza wazi wazi. Au pengine upate kitu kama kuna kitabu cha huyu huyu Cecil Rhodes kuwa ni wasia wake wa mwisho. Mimi nilipokipata nikakisoma, sikuamini Mambo aliyopanga. Ndio nikakwambia niliwahi kutaja katika aidha kipindi cha jana au juzi kuhusu bwana aitwa Milner. Huyu Cecil Rhodes mali nyingi aliyopata Rhodesia, ambao sasa ni Zimbabwe na Afrika Kusini, aliandikia wasia ataka itumike vipi mali ile. Mmoja katika wasia wake wa kimsingi ni kwamba kuundwe jopo au kuundwe chama cha siri, secret society, ambao wataweza kupanga mambo gani. Tutafika hapo na tutasoma, tutanukuu, utaweza kukiona kitabu chenyewe, nitakwambia chapatikana vipi, wapi, utaweza kudownload na wewe usome. Na ndio faida ya kipindi hichi cha Peupe. Kipindi cha Peupe huwa tunajaribu kukueleza kitu, lakini twakuata kwenye fikra huru. Fikra huru kwa maana ya kwamba kwanza, kuwa tukikwambia ni wajibu tukuonesha na ushahidi. Pili, fikra huru kwa sababu mara nyingi huwa umesikia upande mmoja, upande wa pili hujasikia. Kwa hivyo twakupa pande zote mbili ili uweze kuwa mahali waweza kuja kwenye fikra ya vipimo na vitujio, utukue suluhisho au utukue mkondo ambao wewe waona ni wa kweli. Ndio faida ya kipindi cha Peupe. Hawa waliotoka Poland, hawa baada ya kukaa Kenya, Uganda, Tanganyika, Zambia na Zimbabwe, hawa wasemekana walikuwa kwenye kambi 22 tofauti. Kambi 22 tofauti ambazo zilikuwa zaweza kuweka watu 13,000 mpaka 19,000 waliotoka Poland, ambao wamekuwa wako kwenye eneo hili la mashariki na Afrika Kusini. Kambi nyingine zilikuwa na watu zaidi ya 6,000. Wengine walikuwa ni familia chache ambazo waweza kuzihesabu, na sehemu kubwa ilikuwa ni watoto ndio wengi, kwa sababu taban kwenye vita watu wazima na mama ndio wanaoathirika zaidi. Kenya, sehemu kama Rongai nje ya Nairobi kidogo, Manira, Makindu, Nairobi na Nyali Mombasa, ndio sehemu walikuwa wanawekwa hawa Polish Zionists hawa. Narudia pengine kwa faida yako wewe unayeniangalia. Nchini Kenya, sehemu Rongai nje kidogo ya mji wa Nairobi, Manira, Makindu, Nairobi kwenyewe na Nyali Mombasa ndio sehemu walizoletwa. Na ukumbuke ninakwambia 1942 mpaka 1944 ndio miaka walikuwa wameingia. Halafu kuna kitabu napenda sana kwa nyinyi ambao mwapenda kusoma, na haya ndio yanaonisikitisha kila mara tukizungumza, haswa nikiona kitabu chenyewe kuwa kinchapishwa nchini Kenya au chapatikana nchini Kenya. Kuna bwana ambaye aitwa MPK Sorenson. MPK Sorenson ambaye anaandika kitabu The Origins of European Settlement in Kenya. The Origins of European Settlement in Kenya. Kitabu hichi ni Oxford University Press, Eastern Africa. Sasa kwenye ukurasa wa 4 wa hichi kitabu ametaja masuala haya ninayoyazungumza ya Yahudi Zayuni kuja huku, kisha ukurasa wa 31 kwenye hichi kitabu, alafu ukurasa wa 38 mpaka 41, alafu ukurasa wa 72 na ukurasa wa 263. Hapa tutakapokuwa twaja ili tuingie ndani kwa kina, tutazungumza mambo ambayo hutaweza kuamini wewe. Suala litakalokuja ni ile, mbona nilikuwa sijui mimi? Na jawabu ambayo mimi naweza kukupa, hujui kwa sababu untupa utamaduni wa kutafiti na kusoma, na ndio leo umeona mambo mengi hata yanayotuhusu sisi yatupita kwa sababu hatusomi tena, hatutafiti tena. Kuna mambo mengi. Kwa mfano, Sharif Hussein alikuwa ni mtawala.
Sehemu tukufu ya Waislamu, Makka. Huyu ana nyaraka ambazo zinawekwa na wazungu. Nikisema wazungu namaanisha wote, Mwingereza nazo, Mfaransa nazo, wote hawa waliohusika na masuala ya Falastini wanazo, ili wewe kama Muislamu kufahamu hila na njama, yapaswa wewe uzione hizi nyaraka. Jana nimekusomea the Balfour Declaration, nimekuambia Balfour Declaration ni ya lini, mwaka 1917. Nimekusomea mikataba ambayo bara Arabu nchi 10, Oman, Sharjah, Ajman, Abu Dhabi, Dubai, Ras Al Khaimah, Bahrain, Qatar, Kuwait na Saudi Arabia wametia mikataba na Zayuni Mwingereza, aidha walindwe na Mwingereza, protection agreement au dependency agreement, wamtegemee Mwingereza. Mosi, kwa sababu ndani ya nchi zao wao walikuwa wana mivutano, kwa sababu dasturi na utamaduni wa Kiarabu, mwenye nguvu mpishe. Yale yale aliyokutana nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akapambana nao akayamaliza. Baada ya karne fulani yamerudi mpaka leo twayaona. Kama wewe nguvu, kila ambaye hana nguvu wewe itabidi afuate amri zako, kama uko sawa au huko sawa. Nimekutajia kwanza mtawala Sultan Abdul Hamid wa pili ambaye alikuwa yuwatawala wakati wa dola ya Uthmania, na huyu alikuwa atawala sehemu ya Falastini, na nimekueleza mapana ya eneo la Falastini kabla ya kukatwa, tukaiona hivi tunavyoonyeshwa sasa kijisilesi cha Palestini. Huyu mwingine ambaye ni Sharif Hussein, kama utaweza wewe waweza kuingia kwenye mtandao ukabrowse ukatafuta Hussein and McMahon correspondence. McMahon ni ile ya Kiscottish MC alafu Mahon, McMahon, kama vile Mark Edwards. Tarehe 24 mwezi wa 10 mwaka 1915, 24th October 1915, Hussein and McMahon correspondence. Nataka kunukuu na inshallah ndugu yangu Mwanzia, kwa vile leo hayuko kutokana na sababu ambazo haziepukiki, akirudi tutapanga mpango ili turudie haya upate kuona wewe unaniangalia kwenye skrini yako kama ilivyo kawaida. Na nukuu yasema hivi: Sir Henry McMahon kwenye mabano brackets 1862 1949, British High Commissioner in Cairo. Nataka unisikize kwa makini, kwa sababu kama ninavyokuambia, napenda tukizungumza maneno sio in between the lines, bali uweze kuread in between the letters, kwenye zile herufi uwe wewe waweza kuelewa hapa kuendelea nini. Sasa huyu Sir Henry McMahon 1862 to 1949, anaanzaliwa mwaka huu mpaka mwaka huu, yeye alikuwa ni British High Commissioner, kwa mfano balozi in Cairo. Negotiated in 1915 to 1916 with Hussein ibn Ali, the Sharif of Makkah. Naona kwa nini nakwambia uweze kuangalia huyu balozi wa Uingereza, lakini yuko Cairo, atakazungumzia na Sharif Hussein bin Ali kuhusu Falastini ambayo nimekuambia mapana yake. Na Sharif Hussein bin Ali yeye ni sharifu yuko Makka. Sharif Hussein believed that his Hashemite family Should lead the Arabs during and after the war. He was seeking Arab independence from the Turks at the end of the war, but did not indicate that he was seeking a state. Sharif Hussein alikuwa aamini yeye kwamba wao Banu Hashim, Hashemite wanavyowaita Kiingereza, ilikuwa iwaongoze Waarabu wakati wa na baada ya vita. Alikuwa ataka uhuru wa Waarabu. He was seeking Arab independence from the Turks. Ataka Waarabu wawe huru kutokana na utawala wa Waturki wa Uthmania. At the end of the war, mwisho wa vile vita. But did not indicate that he was seeking a state, lakini hakuashiria kwamba yeye ataka taifa, ataka awe aongoza familia yake, aongoza Waarabu wakati wa vita na baada ya vita, lakini hakujieleza kwamba yeye alikuwa ataka taifa. For their part, kwa upande wao, the British government promised to support Sharif Hussein's bid for the restoration of the caliphate and leadership in the Arab world if Hussein supported the British war effort against Turkey. Kwa hivyo hapa yakupa sasa ile picha ya kwamba Waingereza walikuwa wapambana na Turki. Sharif Hussein bin Ali kama mtu wa Banu Hashim, ye aona kwamba mimi nitawaunga mkono Waingereza. Na hapa ndipo ninapo underline, ninapopiga mstari huja ya kwamba hapa walikuwa hawajui hawa ni nani, waona ni Waingereza kwa sababu watoka Uingereza. Na makosa haya mpaka leo tuwafanya, huwa hujui huyu ni nani, lakini kwa sababu mzungu wewe ona akikwambia ni Mjerumani, ni Mwingereza, yeye ni Mwamerika, wewe huwezi kutofautisha, ngoja wewe Mwingereza Mzayuni au Mwingereza. Kama ambavyo kimsingi hatujui hata kutofautisha baina ya Yahudi na Zayuni, tofauti yao ni nini? Sasa Sharif Hussein bin Ali hapa ashaelezwa hapa na huyu mwandishi kwamba yeye alikuwa aona kwa vile hawa, mimi nataka kutoka kwenye utawala wa Waturki, mimi ndio niye naongoza Waarabu, na huyu apambana na Waturki, mimi nitajitia niko upande wake, ili akimweza kumshinda Mturuki, sasa akishinda huyu, mimi atakuwa anipa mimi mamlaka ya kutawala juu ya Waarabu wote. Palestine, mwandishi asema, na nukuu mimi, Palestine was not mentioned by name in this exchange between his family and the British officials in Cairo representing the British government through the Foreign Office. Kwa hivyo yote haya akizungumza Sharif Hussein bin Ali, mtawala wa Makka, hawa Waingereza waandika kwamba lakini hakututajia sisi mambo ya Palestine na wala hakutuambia sisi kama yeye atataka kuwa na taifa, bimaana ya kwamba wao walikuwa kama naval power, kama hivi Maamerika alivyo sasa, na wao kwa kuwa walikuwa washakuwa na mikataba na baadhi ya Waarabu, Saudia bado hapa Najd, hawakujua hawa kina Sharif Hussein bin Ali kwamba Waingereza wanalenga nini iwapo wataweza kushinda dola ya Uthmania. Na baadaye tutakuja ona Sharif Hussein alipokuwa kidogo aona kama ana misimamo kuhusu Falastini, alipotajiwa akawa aruka, ndipo hawa wakaona la, Abdul Aziz ibn Saud, sisi twende kwa huyu na Muhammad bin Abdul Wahhab, alafu hawa tukishawapa, kwa sababu watatukua wao, tutaweza kuwalipa na pesa, kwa sababu itakuwa ni jeshi zuri la kuweza kuwaondoa hawa Banu Hashim hapa Maka. Narudi kunukuu. During World War I, Britain, France, Russia and Italy, allies in their war against Germany and the Ottoman Empire, separately drew up secret and public understandings with each other. Narudia. During World War I, sikiza vizuri, Britain, France, Russia and Italy, Allies in their war against Germany and the Ottoman Empire. Kwa hivyo Waingereza, Warusi, Wataliani na Wafaransa walikuwa wankubali kushirikiana kwenye vita vyao dhidi ya Mjerumani na Mturuki. Lakini la ziada ni nini? Nasema separately drew, kila mmoja alikuwa na mapatano kamili, secret and public understandings with each other, wao baina ya wao kwa wao waliwekeana sahihi kwamba mi lao nitashika huku, wewe hutoniingilia, wewe pia ukishika huko mi sina ruhusa kukuingilia. Haya ndio mapatano yaliokuwa, ndio waje wakae kwenye spheres of influence zao. With Arab and Zionist leaders, huku wao pia wana mikataba na Wazayuni na Waarabu, ndio hiyo McMahon na Sharif Hussein. Alafu kuna Sykes na Picot upande wengine, tutakuja zungumza hayo. Walikubaliana nini na kina Faisal wa kwanza alikuwa anatawala sehemu ya Iraki ile. During World War I, Britain, France, Russia and Italy, allies in their war against Germany and the Ottoman Empire, separately drew up secret and public understandings with each other, with Arab and Zionist leaders, about what political entities might be created at the end of the war and without precision about where those entities would be located. Kwa hivyo katika mapatano yao wajua kama vita vikisha, kila mtu tutachora vipi maeneo yetu ya kutawala kisiasa, lakini hawajaelezana maeneo yenyewe yatakuwa wapi. Na haya alafu kuna sehemu nyingine yajaeleza kwamba sehemu zitakazoshikwa na huyu zitapakwa rangi ya bluu, ya huyu atapaka rangi nyekundu, na sehemu ya Palestina ikapakwa rangi ya brown ile, kwamba hapa itakuwa ni mandate ya Waingereza. Clearly, mwandishi asema, the British and French in numerous official, public and secret documents issued during and after the war were intentionally ambiguous about the dimensions, location, and what exactly would be established. Quote unquote independence, homeland, quote unquote, and or national governments. Narudia kwa faida yako. Mimi najua mumekaa watu ambao mwaweza kutaamal twazungumza nini. Na kama kawaida yangu naomba mtaniwilia radhi kama nitakosea. Mimi siamini kwamba mimi ninayezungumza najua kuliko nyinyi mnaonisikiza. Naamini kuna watu wanisikiza na wajua kuliko mimi. Tofauti ni kwamba haijatokea kwao fursa kama hii ya kuweza kujieleza na wengine wakasikia. Na mbali na hayo, pana mwanya, pana mlango uko wazi wa iwapo nitakuwa nakosea basi mtanirekebisha. Lakini ninachofanya najaribu kunukuu nyaraka ambazo zajulikana ulimwenguni, na kama ilivyo kawaida huweza kukupa na jina lake ili na wewe ukatafute usome mwenyewe, isije ikawa mimi naongeza au napunguza. Kwa hivyo narudia tena kipande hichi cha mwisho ambacho nanukuu hapa kwenye kifungu hichi cha maneno, yasema kwamba clearly the British and French in numerous official, public and secret documents issued during and after the war were intentionally ambiguous about the dimensions, location, and what exactly would be established, quote unquote independence, quote unquote homeland, and or quote unquote national governments. Kwa hivyo iwapo itakuwa ni uhuru, iwapo itakuwa ni sehemu ambayo itakuwa igeuzwe nyumbani pa watu ama serikali ya kitaifa. Haya maneno matatu, independence, iwapo ni uhuru, wanani hawakusema. Neno la pili homeland, itakuwa maeneo maalum ya watu, makaaji yao, hawakusema watu gani. Na mwisho asema national government, serikali ya kitaifa au utawala wa kitaifa, pia hawakusema wakina nani. Sehemu ni ipi pia haijatajwa.
When the international diplomacy unfolded at the end of the war, wakati wa diplomasia ya kimataifa ilipokuwa yakunduka mwisho wa vita, Arab leaders, viongozi wa Arabu, based upon what was expected as compared to what was earlier said, kutokana na yale ambayo walikuwa wakitarajia yakitarajiwa yanayotokana na yale yaliyokuwa washayasema, claimed that the geographic area which later became the Palestine Mandate and was to be reserved for the Jewish national home was to be controlled by an Arab ruler or by Hussein or his family. Kwa hivyo kwa bana ile sehemu iliyokuwa inkatikiwa kwa ni Falastini ambayo itakuwa iko chini ya himaya, ni wajib, ni lazima iwe itatawaliwa na Waarabu, mtawala Mwarabu, ama na Hussein ama familia ya Hussein ambao ni Banu Hashim. This claim was contrary to statements made by Faisal, Sharif Hussein's son, in 1919. Kwa hivyo haya yalikuwa ni kinyume na yale alikuwa ansema Faisal ambaye ni mtoto wa Sharif Hussein mwaka 1919. When in his communication with the American Felix Frankfurter, ambapo kwenye mawasiliano yake na Mwamerika ajulikanaye kwa jina la Felix Frankfurter, and with the Zionist leader, na kiongozi wa Wazayuni Chaim Weizmann, he recognized Jewish presence in Palestine. Alafu hapa ameandika kwenye mabano see Faisal Weizmann letters, ambazo tutakuja ziangalia pia baadaye. Kwa hivyo kwenye mawasiliano yake na huyu Felix Frankfurter Marekani na kiongozi wa Wazayuni Chaim Weizmann, yeye huyu Faisal alikubali kwamba kulikuwa na Yahudi Falastini. However, this recognition did not stop Arab political leaders, kutambua huku hakukuzuia viongozi wa kisiasa wa Arabu in Palestine, ndani ya Palestine, miongoni mwa au mnamo miaka 20 in the 1920s, from having serious disagreements with the British for allowing the Jews to develop their homeland in Palestine. Mivutano baina ya Waarabu na walifikia kuwalaumu Waingereza kwa kukubali Yahudi awe atabuni makaaji yake ndani ya Palestine. Ili kuweza kukuamshia tu fikra yako na kurudisha kwenye mikataba baina ya Waarabu na Waingereza. Mikataba baina ya Waarabu na Waingereza 1798 Omani, 1880 kukaja sasa nchi nyingine ambazo zitakuwa zaja kwenye dependency na protection. Omani na ile iliyokuja 1880 wao walikuja kwenye mkataba wa kuweza kulindwa wao na Waingereza. Omani alitaka protection agreement, alafu akapata na mwenziwe ambaye katika mwaka 1880 na yeye naye yule alitaka pia kuwa na mkataba ambao utakuwa wa kulindwa. Muomani yeye alikuja akawa ni wa kwanza tarehe 17 Oktoba mwaka 1798. 1880 Protection Agreement ni Bahrain walioingia. 1892 nilikwambia jana kulikuja nchi tano ambazo ni Abu Dhabi, Dubai, Rasul Khaima, Sharjah na Ajman. Hawa ni 1892 hawa walisaini dependency agreement, kumtegemea Mwingereza. Kisha 1896 Kuwait, Akatia protection agreement. Na nafikiri tukio la Iraki kuingia Kuwait mnaona lilisababisha nini, kama ambavyo tukio la baadhi ya kama Mashia kudai Bahrain, ingawa wao wako wengi, mnaona yanasababisha nini. 1915 Saudi Arabia walikubali wao kuwa protected, ni protection agreement yeye na Zayuni Mwingereza. Ndio huyo Percy Cox anakubaliana na Abdul Aziz, na wakawa wamlipa paundi 5,000 za Kiingereza mwaka 1915 kwa mwezi, wampa za kutumia yeye, na wanamsaidia kwenye vita vya kuwashinda na kuweza kuwang'oa kina Sharif Hussein hawa na watoto wake kina Faisal na nini. Ikawa wapokonywa mamlaka ili sasa Uingereza itaipata Saudi kupitia wale. Na tunapozungumza haya, nataka mutafakari kwa makini sana, ili muweze kujua leo kwa nini sehemu hizi 10 zimeshikwa kiasi cha kwamba nyi mwaona kama hamuna wastwa wowote kama Waislamu. Mwangalie Saudia anavyoweza kupiga Yemen, mwangalie ambavyo hata kusema hawezi kuhusu Israel na Al-Quds. Lakini na kuzungumza tu moja kwa moja bila ya kujua khalfia hii, background hii, huwa utaweza kuipa maana nyembamba sana ambayo si sawa. 1916 Protection Agreement ya Qatar wanatia saini na Waingereza Zayuni. Sasa angalia kipande nilichokueleza mwanzo cha wale walioletwa ili waingie Uganda ama sehemu iliyokuwa ikijulikana kama British Protectorate ambao ni Tanganyika, Kenya na Uganda. Angalia wale waliokwenda Zambia, Zimbabwe na South Africa. Zambia, Zimbabwe wao walikuwa wakijulikana kwa wakati ule kama Northern and Southern Rhodesia. Kisha angalia South Africa, Zambia, Rhodesia, alafu Tanganyika, alafu Uganda, alafu Kenya. Iangalie mkondo wenyewe uko wapi. Kenya Uasin Gishu kule ndio walikuwa wawekwe, ndio wanaona mpaka leo wana mguso mkubwa Laikipia. Jiji Kariuki alikuwa mbunge nafikiri kama sikukosea. Kina Tom Cholmondeley, watu wa Delamere na nini. Sasa kama utamsoma Last Will ya Cecil Rhodes utaelewa mipango na mikakati iliyopangwa kiasi cha kwamba kwenye wasia wake mpaka anaweka kiasi fulani cha fedha kitumike kwenye kutoa scholarship zitakazowapa watu Rhodes Scholarship kwenda kusoma. Lakini tutakuja ingia kwa ndani tuangalie, anasema lakini apawae awe yuko wapi kifikra na mazingatio yake awe atakuwa mwisho wa jua, yeye atakuwa nani? Na wengi katika watu wetu mwansomeshwa na scholarship ndivyo zilivyo. Kawaida huwa wakupika wao ili uweze kuwa mwakilishi wao, wakala wao huku, kama ambavyo baadhi ya maliwali wetu humu na masultani wamvilishwa vitu ambavyo walikuwa wao wakijifaharisha. Alikuwa mwenyewe hata akienda kwenye sherehe hivi za kitaifa apenda kuvalishwa vile vitu ili vionekane, ajulikane yeye nani, lakini havijui maana yake ya ndani, kwamba kwa mfano ukivalishwa beji ambayo ni ya Knights, Knights, we hujui Knights wa nini, Knights Templar, hujui Knights wa nini. Wavaa ambapo akija kama ni mtu mvumbuzi, akija missionari, akija mtawala wa Kiingereza yoyote, akikuona tu na ile beji, yeye ajua wewe nani. Kinachofurahisha wewe ulovaa hujui ya kutambulisha kama nani hii beji.
Na mpaka leo picha zazunguka, wenyewe wampiga zintiwa kwenye fremu, na mtu atakwambia huyu alikuwa bana Waingereza hawaruki hapa. Sasa na wengi katika jamii yetu waliopata scholarship hizi hawajui yale mashirika yaliyowapa scholarship mizizi iko wapi, fee walokulipia matarajio yao ni yapi. Kama unasoma Cambridge, kama unasoma Yale University, unasoma Harvard, hujui wewe madhumuni ya wewe kutaguliwa huku, waona wewe kwa kuwa ulikuwa very bright, ulikuwa ni mtu una akili nzuri. La, hao wamekupangia na wao watakuwa kutumia wewe kama wakala, na sisi wengine tutakuwa tukusifu, lakini kwa sababu hatupendi kutafiti na kusoma, kwa hivyo hatujui wewe ni nani. Utakwenda utapikwa, ukirudi watu wote wewe utakuwa wawatumia, kwa sababu wao wewe wajua, hawa wanijua mimi ni nani. Mimi nina digrii 8. Sisi wajinga kama kina Stambuli tunajua huyu ana digrii 8, usifanye mtezo, ni mtu ansoma bana, ana elimu huyu bana, wewe huoni cheo alichopao. Lakini kwa anayetafiti akija akikushika vizuri atajua wewe ni nani. Huhusiki kabisa na uwakilishi wa jamii pale ulipo kwenye kile cheo chako, bali wewe ni wakala, ni agent wa wale waliokusomesha hapa kwetu sisi. Sasa na haya yaja mpaka kwenye masuala ya kisiasa, yaingia kwenye mambo ya dini. Huwa watu wanamheshimu, ana mimbar, ana kibla, lakini ni wakala wa wanaomfadhili, hawakilishi maslahi ya maratibu wa msikiti ule. Na ndio mara nyingi huwa nawakumbusha kwamba iwapo utayaelewa mambo haya kwa upeo unaofaa kuelewa, utaona kwamba ukipeleleza waweza pata mtu mkali sana kuhusu jambo la tokezea watu kando, lakini kitu cha tokea nje ya msikiti wake hashughuliki. Watu wamo ndani ya msikiti wake hawazungumzii hata mara moja muwasaidie, lakini aweza kuudhika na kukasirika kuhusu Chechnya, Afghanistani na kwengine, ambapo sisemi ni vibaya, lakini kama wewe wahusika, wewe waonaje kabla hawa dhil qurba tuzungumze kuhusu wale? Au dhil qurba wewe unaielewa kwa maana finyu nyembamba, kwa ni nduguzo tu na watu wa mlango wenu? Haya ndio mambo ambayo huwa yasikitisha sana iwapo mtu huna picha kamili unapoiona, hususan unaposoma dini au hata kama ni dasturi na mila zenu, iwapo huzifahamu kinavyotakana, inavyotakikana kina chake. Ndio naona tukawa tukumbushana kwamba tulikuwa tukiteza zamani tukiwa wadogo, hatuhusiani damu wala usaha, lakini iwapo itafika saa ya kula ukimbie uende kwenu, mamangu hanipakuli mpaka ajue wewe unkwenda wapi. Nikimwambia unkwenda kwenu hanipakuli mpaka ende kwa mamako amuulize kama mamako alikuambia kama kule kwetu si kwenu. Mamako akurudi kwamba kila siku nakwambia sasa basi ukiteza na mwenzio Stambuli, ikifika saa ya kula usije huku, kula huko huko. Kwa hivyo haya yalikuwa yampikika moja kwa moja kwa sababu ya imani za watu, imani ambazo zinatoka. Na Waarabu walikuwa hivi hivi, lakini kwa sababu najaribu kukueleza haya yote, njama ni kwamba kwanza ufahamu kwamba awapo ni Mfaransa, ni Mjerumani, ni Mwingereza, si mwenzio kwa maana ya kwamba kiutawala, kimamlaka, yeye ana malengo kwako, lakini na yeye hata alichojua yeye hakupi kwa nia safi, akukatia vipande vipande na yuwatagua nani amjulishe nani asimjulishe. Sisi kwa imani zetu huwa siku zote twawata watu mpaka watutamalaki na sisi vitwa vyetu, wakarimu mno kwa kila ndia.
Kila nyanja. Sasa tunapoangalia haya kwa maana ya kusomeshana haya ya Falastini, ni mambo ambayo waone yalivyopikwa, na nakunukulia hapa kwa kuna wakati wao wenyewe wale wazungu wansikizana kwamba bana, basi kuna mambo ambayo ni siri tusiwajulisha hawa, alafu tuwajua tukishamaliza vita tutakatiana vipi. Tutaingia kwa kina haya mambo. Leo ni sehemu ya tatu, na inshallah hapa mpaka Jumatatu, Mwenyezi Mungu akitujalia uhai, afya na fursa, ndugu Mwanzia atakuwa kwa hapa, tutakuwa tuweza kuingia kwa kina, na haya tuliyozungumza utaweza kuyaona kwenye skrini yako, kama ya simu, kama ni laptop, ni iPad, kama ni desktop, halafu utaweza kufahamu haya. Leo tulikuwa tuwapa kutoka juzi kwa mukhtasar, ili kueleza mapana ya mada hii ya Palestina na Israeli. Je, Israeli ni Israeli Yahudi au ni Israeli Zayuni? Pana tofauti baina ya Yahudi na Zayuni? Kisha kimsingi, je, hawa Ashkenazi ni Wayahudi ndio hawa waliotajwa kwenye vitabu vya dini, au hawa ni watu tu wankuja kwa juu watumia yaliyotajwa kwenye dini? Nafikiri tumeyagusa kwa mukhtasari yote haya katika sehemu hizi tatu za utangulizi wetu, na ni matumaini yetu kwamba mumenifahamu na kujaribu kwenda na nyinyi. Kipindi cha Peupe ni kipindi ambacho kwa moyo mkunjufu, unyenyekevu, heshima na taadhima, mimi kwa niaba ya mkurugenzi mkuu Mwalimu Maguzo, kwa niaba ya Al Shifaa Online TV, upande ule wa mitambo kuna Ted Spencer, Tido Spencer, kuna Java na Merudi mitamboni, kuna Bragen Maina kule nje. Naomba utembelee mtandao wa Al Shifaa Online TV, kisha uweze kupenda pale unapoiona, like ile Al Shifaa, alafu wewe jisajili uwe ni mtu ambaye waweza kupata taarifa kile kitoka. Na ukishajisajili, ukisubscribe, paja alama kama ya kengele ubavuni, press ile alama, kila kinachotokea huku Al Shifaa utakuwa wakipata. Na la mwisho kabisa, kimsingi, uwapelekee na wenzio ambao hawana habari kama kuna vitu kama hivi twajadili hapa. Haya mambo matatu, mimi Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir na kuomba kwa niaba ya Al Shifaa Online TV. Kisha naingia kwenye kumshukuru Mwalimu Magunzo kama mkurugenzi mkuu wa Al Shifaa Online TV, Tido Spencer, Javan na Baragen Maina kama watu waliomo kwenye mitambo. Lakini shukrani za dhati huwa kawaida yetu sisi tuwawapa nyinyi ambao huwa mwata shughuli zenu zote mwaketi mkifuatilia kipindi hichi cha Peupe. Kutoka juzi, huu ni utangulizi wa Peupe Season 2. Utangulizi tu. Insha Allah, panapo uhai, afya na majaliwa, kuanzia Jumatatu sasa tutaenda hatua baada ya hatua. Mambo mazito najua mwataka yasikia haya ambayo tuyazungumza na mengine ambayo yatokea humu nchini na ulimwenguni kwa jumla. Tuombeane dua, na kama kuna mapungufu yoyote kwenye kuzungumza, kama kawaida yangu na wanyenyekea siku zote, mimi si malaika, si mtume, bal si mtaalamu, ni mtu napata fursa najaribu kuzungumza nanyi, na lao kidogo naudhi nini, muna ruhusa katika comments zile kutia maoni yenu kwamba bana wewe unzidi bana kadha kadha kadha, na pengine nami utanipa fursa ni kujibu mpaka turidhishane, kwa sababu katika kipindi hichi huwa hatulazimishani kitu. Una khiari ya kukubali ama kukataa, na hivi ndivyo ilivyo kibinadamu. Tuombeane Mungu inshallah. Mimi nakuombea Mungu uwe na jioni njema na usiku mtulivu usio na bughudha. Tuombeane Mungu atujalie tena uhai, afya na fursa, tukutane tena Jumatatu inshallah. Bakia salama. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.